Ambaye umenipa uzima hata leo hii. Ninakuinulia sifa na utukufu, ewe Jehova. Haleluya.
Haleluya, haleluya nakusifu. Haleluya, haleluya nakusifu. Haleluya, haleluya nakusifu. Haleluya, haleluya nakusifu. Haleluya, haleluya, haleluya nakusifu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya nakusifu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya nakusifu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya nakusifu.
Nakutukuza Baba, nakutukuza Baba, usiyeshindwa na jambo lolote, nakutukuza. Nakutukuza Baba, nakutukuza Baba, usiyeshindwa na jambo lolote, nakutukuza. Nakusifu Baba, nakusifu Baba, usiyeshindwa na jambo lolote, ninakusifu. Nakusifu Baba, nakusifu Baba, usiyeshindwa na jambo lolote, ninakusifu. Unayenipigania, unayenishindia, wakati watesi wangu wanaposimama mbele zangu, ili waniangamize, wanitoe duniani, lakini wema wako wanitosheleza.
La ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana, neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana.
Hakuona shida kututoa katika uovu tuliokuwa nao. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumepigika na dhambi. Hakuona tabu kututoa katika uovu tuliokuwa nao. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumeumizwa na mateso. Hakuona shida kututoa katika dhambi. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumepigika na dhambi. Hakuona tabu kututoa katika uovu tuliokuwa nao. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumeumizwa na mateso. Alitutoa huko kwa njia ya mwanae Yesu, aje duniani azaliwe ili tupate ukombozi. Alitutoa huko kwa njia ya mwanae Yesu, aje duniani azaliwe ili tupate ukombozi. Tunashangilia wokovu wa Bwana, tunashangilia Yesu ametubadilisha. Tunashangilia wokovu wa Bwana, tunashangilia huyu Yesu ametubadilisha. Hiyo neema, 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 neema.
Neema ya Mungu imefunuliwa,
Neema ya Mungu imefunuliwa,
imeshuka toka juu bila upendeleo. Neema ya Mungu imefunuliwa,
neema imeshuka toka
imeshuka toka juu bila upendeleo. Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante mbele zako Bwana. Tumeingia mwezi wa tano, ni mwezi wa neema na mwezi wa kibali. Sante kwa neema ya uzima, sante kwa uhai, sante umetulinda, umetutunza Bwana. Tumetoka kila asubuhi, mchana, jioni, lakini Jehova, mkono wako, nguvu zako zimekuwa pamoja na sisi. Tunakushukuru hata tumekutana leo tena kukuabudu, kukusifu na kukutukuza wewe peke yako. Tumekuabudu Bwana kwa vinywa vyetu. Ni wakati tunaenda kukuabudu kwa njia ya matoleo. Tunaomba Bwana sadaka hizi zikapate kibali mbele zako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Mungu hutenda jambo kwa wakati na majira yake hachelewi. Nyakati zote yeye mwaminifu na mkamilifu kwa ahadi zake. Mungu hutenda jambo kwa wakati na majira yake hachelewi. Nyakati zote yeye mwaminifu na mkamilifu kwa ahadi zake.
Ahadi za Bwana nyingi mno ajabu, nazo ni za kweli, wala hazibadiliki. Alimuahidi Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Alimuahidi Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Sara aliahidiwa mtoto, naye akapewa. Mungu habadiliki. Huyu Mungu habadiliki. Yeye ni mwaminifu wa kweli na haki, haki. Yeye hasemi uongo siku zote, zote. Yeye ni mwaminifu wa kweli na haki, haki. Yeye hasemi uongo siku zote, zote.
Alimwokoa Danieli mbele ya mfalme, kuiabudu sanamu ya Nebukadneza. Alimwokoa Danieli mbele ya mfalme, kuiabudu sanamu ya Nebukadneza. Shadraki, Meshaki, Abednego aliwaokoa kwenye tanuru la moto. Shadraki, Meshaki, Abednego aliwaokoa kwenye tanuru la moto. Ni jambo gani linalomshinda Bwana? Kwake yote yanawezekana.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika ibada ya asubuhi ya leo. Baba, tunayo furaha kubwa kwa kuwa tumekuona katikati yetu ukituhudumia kwa namna ya kipekee. Asante kwa yale ambayo umetutendea. Asante kwa yale ambayo umeyafanya. Na kushukuru kwa wanao ambao Bwana umetukusanya asubuhi ya leo kutoka pande zote za mji wetu. Tumekusanyika ili kukuabudu wewe. Nao umesema akikusanyika wawili watatu kwa jina lako uko pamoja nao. Asante kwa sababu tuko zaidi ya wawili na watatu. Kwa hiyo uwepo wako uko pamoja na sisi. Na nakushukuru Mungu kwa sababu umesema tuingiapo nyumbani mwako tusiingie mikono mitupu. Na madhabahuni hapa kuna sadaka za watumishi wako. Naomba uwabariki. Naomba ubariki mikono yote iliyokutolea. Kila nafsi iliyoshughulika Bwana kwa ajili ya kutolea sadaka, naomba uibariki. Naomba ukakutane na mahitaji ya moyo wake. Naomba Bwana ukawe mtetezi wa maisha yake. Kwa kuwa amekutumainia kukutegemea, usimwache. Fungulie milango ya baraka na kumzidishia wema wako na fadhili zako. Sante utakuwa mponyaji wake. Sante utakuwa mbaraka kwake. Na yote atakayoyafanya Bwana yakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa dhabihu za ibada. Asante kwa mafungu ya 10 ambayo wanao wamekutolea. Asante kwa shukrani ambazo wanao wamekutolea. Na asante hata kwa changizo kwa ajili ya utumishi ambao pia wanao wamekutolea. Hizi zote ni sadaka na wanao wameleta mbele zako kwa kukuheshimu wewe. Naomba wabariki na kuwapa neema zaidi. Wazidi kufanikiwa, endelee kutolea wewe katika furaha na utukufu mkuu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kushukuru Mungu wetu. Amen. Asante Bwana, wabariki sana.
Tena kusoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augustino ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote walikwenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa ukoo na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makoneni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori la kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowalizia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni tukaliona lile lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto amelazwa holini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa yale walioambiwa na wachungaji. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Shikamoni wazazi. Kwa majina yangu naitwa Dickson Devoti. Nitaenda kusoma kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu atathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki haitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Asanteni.
Yesu asifiwe. Shikamoni wazazi.
Taenda kusoma Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu nasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa. Akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana wa kuaibisha. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Shikamoni wazazi. Nitaenda kusoma Mithali 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake, amechinja na nyama yake, ameiandalia divai yake, amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aingiaye humu, tena mwambie mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe na divai niliyochanganya.
Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo wazazi. Taenda kusoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yote, na hao hujitolea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Shikamoni wazazi. Kwa majina naitwa David Nyangusi. Nitaenda kusoma Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali mwanamke aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali mkaidi katika njia zake humdharau. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali wenye midomo ya hekima huwahifadhi. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi mwongo pumzi yake ni uongo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kutusikiliza. Mungu awabariki.
Asubuhi ya leo somo letu litakuwa kuwashughulikia walio nyuma yako. Kuwashughulikia walio nyuma yako. Na kwenye mabano nimeweka kimbunga cha Hidaya. Kwa hiyo Mungu aende kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote walio nyuma yako Bwana atawashughulikia. Nimshukuru Mungu halafu nikupe mstari ambao tutasoma. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba ukatuhudumia asubuhi ya leo kwa namna ya kipekee kwa sababu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Nataka niwaambie wapendwa, nyuma yetu, nyuma ya mafanikio yetu, nyuma ya mateso yetu, hatuko peke yetu. Kuna vitu, kuna watu ambao wako nyuma ya hayo mafanikio yetu au mateso yetu. Ulipofanikiwa, hukufanikiwa wewe kama wewe. Bila shaka yuko mtu aliyesababisha ufike hapo ulipofika. Lakini pia hata unapoteseka, usifikiri unateseka bure. Wakati mwingine yuko anayesababisha mateso yako. Tumekuwa na taarifa ya kimbunga Hidaya. Kimbunga hiki nyuma yake kuna madhara, nyuma yake kuna uharibifu. Unaona, kikifika mahala kinafanya uharibifu. Kama kimbunga kinavyoweza kufanya uharibifu, ndivyo nyuma ya maisha yako kuna nguvu fulani inayoweza ikaleta mafanikio au ikaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka tushughulikie nguvu iliyoko nyuma yako, hasa inayosababisha mateso yako. Hiyo ndiyo ambayo tunataka tuishughulikie. Hebu fikiria hiki kimbunga Hidaya, kungekuwa hakuna wataalamu wa hali ya hewa wakatoa tahadhari kwa watu. Hebu fikiria madhara ambayo angewapata labda wavuvi. Fikiria madhara ambayo angewapata watu wanaotumia bahari, labda wasafiri baharini.
Maana kwa kimbunga hicho hata wavuvi hawakwenda kwenye kuvua, wala hata safari za baharini zilisimamishwa kwa ajili ya usalama, kwa sababu alijua nyuma ya Hidaya kuna tatizo. Kuna Hidaya wako nyuma yako, Bwana atamshughulikia leo. Bwana atakupigania na kukuokoa na huyo adui. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari ule wa 32. Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 32. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 32.
Biblia inasema, lakini Elisha alikuwa mfalme akamtuma mtu wa mbele yake.
Ndiyo. Pole pole. Naomba usome vizuri. Halafu naomba usikilize kwa makini maneno haya. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake. Sijui umesomaje hapo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu nyumbani kwa Elisha mbele yake. Lakini hata kabla ya yule aliyetumwa hajafika kwake, Elisha akawaambia wazee, je, mwamuona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotumwa aniondolee kichwa changu? Angalieni huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango. Bwana asifiwe. Mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya Bwana wake haiko nyuma yake? Sikiliza. Ujumbe huu ukusaidie kugundua kitu kwenye maisha yako. Kugundua kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kikawa ndiyo sababu ya yale unayoyapitia. Ni kama nilivyosema, nyuma ya mtu kuna nguvu, kuna kitu. Nyuma ya mafanikio yako, haukufika mahali ukafanikiwa tu kwamba umefanikiwa, kuna mtu alikusapoti. Anaweza akawa mzazi, anaweza akawa mtu yoyote, lakini alichangia mafanikio. Hakuna anayefanikiwa binafsi kama binafsi. Haleluya. Lakini pia kama nilivyosema, hata kwenye mateso, saa nyingine haupiti kwenye mateso ulionayo kwa sababu tu kuna mateso yamekuja. Saa nyingine kuna mtu yuko nyuma anayesababisha wewe uteseke. Ndiye tunayetaka tushughulike naye asubuhi ya leo. Tumesoma habari za Elisha. Elisha akakaa nyumbani mwake, akawa pamoja na wazee kwenye mji huo. Na alipokuwa amekaa nyumbani mwake, mfalme akawa ametuma mtu kuja kumuua Elisha, kuja kumfanyia mabaya Elisha. Na sababu ya mfalme kufanya hivyo, kulikuwa na njaa. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo, Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akauhusuru mji wa Samaria. Ikawa njaa kubwa sana mpaka watu wakala watoto wao. Sasa mfalme hasira zake zikawa kwa Elisha, akaapa akasema, Mungu anifanyie zaidi nisipomaliza huyu Elisha. Na Elisha alikuwa nyumbani mwake kama tulivyosoma. Yule mtu aliyetumwa kumuua Elisha alipokuwa anakaribia, tayari Elisha akagundua kuna mtu anakuja. Elisha akawaambia wale wazee, kuna mtu anakuja. Kabla hajafika tayari akawa amegundua, na akawaambia hivi, akifika fanyeni hivi, mkamzuie mlangoni muuaji huyo. Akifika fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya Bwana wake haiko nyuma yake? Sasa nataka kueleza hapa ni ufunuo mkubwa aliopata Elisha. Haleluya. Kwanza anagundua kabla mtu hajafika. Unajua wakati mwingine sisi tunahangaika, sisi tunateseka kwa sababu hatugundui haraka sababu ya mateso au shida tunazokutana nazo.
Lakini Elisha anagundua kabla ya kufika yule mtu. Elisha anajua, halafu zaidi ya kujua anakuja, anaelewa mpaka nyuma yake. Mpaka nyuma yake anasema, tazama nyuma yake kuna miguu ya aliyemtuma bwana wake. Elisha alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kiroho, mpaka anazisikia nyayo za aliyemtuma. Aliyetumwa anakuja, lakini anazisikia nyayo za aliye nyuma yake. Elisha hamuoni tu huyo anayekuja, lakini Elisha anamwona mpaka mtu aliye nyuma yake anayesababisha Elisha atafutwe kuuawa. Nachotaka kuambia hapa ni kwamba wakati mwingine kwenye mateso tunayokutana nayo kuna mtu aliyetumwa, kuna mtu anayesababisha. Na mimi asubuhi ya leo nataka Mungu akusaidie. Biblia inasema akawaambia, akifika fungeni mlango, mkamzuie mlangoni. Wakati wa kuwafungia mlangoni adui zetu ndiyo sasa. Wakati wa kuwafungia mlangoni wanaokutafuta ni sasa. Bwana akawafungie mlangoni wanaokuja kwa hila kwenye maisha yako, wanaokuja kwa hila kwenye biashara yako, wanaokuja kwa hila kwenye nyumba yako, wafungiwe mlangoni. Usiwasikilize wala usiwaogope. Elisha akawaambia, atakapofika fungeni mlango. Nataka nikwambie, funga mlango juu ya maadui zako na kuhakikishia hawatafanya kitu, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mungu aliyemlinda Elisha ayalinde na maisha yako. Nyuma yako unayoyapitia kuna watu inawezekana ndio wanaofurahia mateso unayoyapata. Wamejipanga, mambo hayaji bure, yanakuja kwa sababu kuna mtu fulani anashughulika nyuma, na sisi tunasema huyo anaenda kufungiwa katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Wengi leo wamefikia hatua ya kuuawa kwa sababu hawajagundua hili jambo nyuma yake kuna nini. Wamekuwa wazito kugundua, lakini Elisha akagundua, na alipogundua ilimsaidia. Nyuma ya mtu yoyote, Bwana Yesu asifiwe sana. Nyuma ya mtu yoyote anapokuja, matatizo yanapokuja, kuna kitu kinachosukuma. Mtu anapokuja kuna kitu kinachomsukuma. Hebu tuone hii mstari huu hapa. Nini? Injili ya Yohana 6:26. Kuna vitu vingi huwa vinafanyika nyuma yetu hatujui. Kuna vitu vingi vinafanyika nyuma yako hujui. Leo Bwana akufumbue macho uvione. Leo Bwana akufumbue macho ujue. Elisha akafumbuliwa macho akasema anakuja yule mwana muuaji na nyuma yake kuna mguu aliyemtuma. Mimi nasema aliyetumwa juu yako Bwana amshughulikie asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Maana mara nyingine watu wanapokuja kwako kuna nguvu, hawaji tu, hasa watu wabaya hawaji tu, kuna kitu kinachowasukuma. Nimesema ni Yohana 6:26.
Biblia inasema Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Ndio. Ndio. Yesu akawaona wale watu waliomfuata, akagundua nyuma yao. Tatizo letu watu wanatufuata, saa nyingine Mungu hatupi ufunuo wa kujua nyuma yao. Lakini Elisha anagundua nyuma ya yule mtu kuna yule muuaji aliyemtuma. Anawaambia wale wazee, fungeni mlango, maana huyu ametumwa na yule muuaji. Atakapoingia mfunge mlango. Tunawafungia mlango wale wote wanaotafuta kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anatueleza katika Injili ya Yohana kwamba watu wakamfuata Yesu. Walipomfuata Yesu, Yesu anagundua kilicho nyuma yao. Sijui kama umewahi kufikiri nini juu ya maisha yako. Yesu anagundua kilicho nyuma yao, anawaambia ninyi hamnifuati tu kwa sababu mnataka kusikia neno, lakini mnanifuata kwa sababu ya ile mikate.
Mlikula mikate. Sio kwamba walikuwa wanampenda Yesu, lakini walikuwa wanafuata mikate iliyokuwa nyuma, waliokuwa wamekula. Kwa hiyo nyuma yao kuna kitu kilichokuwa kinawasukuma. Inawezekana mafanikio yako yamekuwa yakiwaumiza watu. Unapoona wanakufuata, usizani wote wanaokufuata wanakupenda. Kuna wengine wanakufuata kwa ajili ya anguko lako. Kuna wengine wanakufuata ili wakukwamishe. Kuna wengine wanakufuata, wale wa mema wanakufuata kwa mafanikio yako, lakini wale wa mabaya wanakufuata kwa ajili ya maanguko yako. Lakini je, tunagundua? Wakati mwingine sisi tunakuja kugundua tumeshachelewa sana. Unakuja kugundua umeshachelewa sana. Leo Bwana akupe kugundua mapema mabaya yanayokuja kwenye maisha yako. Mungu akupe kugundua. Jamani, maisha tulionayo ni vita. Tunavyovaa sio wote wanafurahi tunapovaa. Tunapokula sio wote wanafurahi tunapokula. Tunapoabudu sio wote wanafurahi tunavyoabudu. Kuna wengine wanachukizwa na wanaweza wakafanya lolote lile ili kukuharibia wewe. Nyuma yako kuna nani? Je, ni mtu sahihi au sio mtu sahihi? Kwenye maisha yako ukipata nyuma yako mtu ambaye sio sahihi, atasababisha shida, atasababisha maanguko. Lakini ukipata mtu sahihi ndiye atakayekuwezesha na kukusaidia. Tunasoma Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari wa 13. Anaenda kufunga milango. Kwa hiyo unaweza kuwa na watu ukatembea nao, kumbe wanakutafuta kwa mabaya. Wanaweza kutafuta hata kwa mabaya. Unakaa nao, atakuja Bwana atakuokoa na mkono wake. Wewe unaweza wakawa hao, wanaweza wakawa rafiki usiowategemea kabisa, watu usiowatarajia kabisa, unawaona kama rafiki. Yuda akamsaliti Yesu, lakini Yesu alijua. Tofauti na sisi tunavyoangamia leo. Bahati mbaya sisi hatujuagi kabisa. Mara nyingine wengi hawajui, wanakuja kuelewa wamechelewa. Mungu akulinde usije ukachelewa kwa jambo baya hili. Ikiwa kuna mpango utafanyika, uonage mapema. Tunaye Mungu anayelipa kisasi, tunaye Mungu anayeweza kutuokoa. Hatutaogopa Mungu akiwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kama nilivyosema, somo hili likufumbue macho, kama vile kimbunga Hidaya kilivyofumbuliwa na kikawaokoa wavuvi, kikawaokoa watu wa pwani, wakatahadharishwa, wakawaambia jamani, kuna Hidaya, kwa hiyo kaeni vizuri ili kitakapopiga kisiwadhuru. Na mimi Bwana ameniambia kuna Hidaya kwenye maisha yako, lakini chukua tahadhari, wala hiyo Hidaya haitafanya kitu, wala hao watu wabaya hawatafanya kitu. Mungu akakuokoe, Mungu akakuokoe. Hata kama umeshaangukia kwenye mateso, mkono wa Bwana hujashindwa kukutoa huko. Bwana akakutoe huko. Waliopanga wabaya kukuangamiza wakashangae watakapoona Mungu anazidi kuyainua maisha yako. Mungu anazidi kukupa furaha kwenye maisha yako. Mungu akupiganie, iwe kwenye ndoa yako, wale maadui Bwana akupiganie, iwe kwa watoto wako, wale maadui Bwana akupiganie, awape afya njema. Hata kama magonjwa yametupwa leo, nasema magonjwa haya yana nguvu. Leo nasema Mama Roda amefunguliwa, nguvu zilizoko nyuma yake zimeshindwa, maana tunaye Mungu mkuu. Kadhalika na kwako na kadhalika kwa kila mtu, tunaye mtetezi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kueleza mateso ya watu wengine, saa nyingine nyuma yao kuna watu, kuna vitu. Wewe unafikiri unateseka bure. Nataka tushughulike. Kwa nini wanadamu hatupendani? Tunapoona kuchekea na kupenda, wengine wanaweza kuwa wanakuchekea, kumbe wana uchungu. Yesu. Oh, ya basakalamasi. Yes.
Nisamehe Bwana Yesu,
Wa Mungu asubuhi ya leo, umekuwa na ndoto zako, lakini kila unapokuwa na ndoto unashindwa kuzifikia. Unashindwa kuzifikia kwa sababu kuna adui anayeharibu, kuna nguvu inayosimama nyuma yako. Una ndoto, kila ndoto unayoipanga haiwi. Nakwambia itaenda kutimia leo, itaenda kutimia sasa. Bwana atakukumbuka sasa, maana tunashughulika na aliye nyuma ya mateso yako. Ninashughulika na aliye nyuma ya maumivu yako. Ninashughulika na anayekukwamisha katika jina la Yesu, ili ndoto zako zikatimie, ndoto zako zikatimie. Bwana akakujibu, Bwana akakujibu, akakupe majibu ya ndoto zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ndoto yako ni uzima, ndoto yako ni kufanikiwa, ndoto yako ni kuolewa, ndoto yako ni kupata watoto, ndoto yako ni nyumba yako iwe na furaha. Ninakuombea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu iliyo nyuma ya mama huyu, kila nguvu iliyo nyuma ya baba huyu, kila nguvu inayosababisha mateso, kila nguvu inayosababisha watoto wanazaliwa wanakufa, watoto wanazaliwa wanakufa, kwa jina la Yesu ninaiamuru hiyo nguvu iondoke na ishindwe. Ninaiharibu hiyo nguvu katika jina la Yesu. Kila nguvu inayosimama kwenye mateso yako, labda ulinenewa mabaya, ulinenewa mabaya, ulifungwa, unafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Ukafunguliwa leo dhidi ya nguvu yoyote iliyofunga maisha yako, wamefunga mafanikio yako, unapofanya ufanikiwi, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyofunga mafanikio yako, iliyofunga kuletea mateso, ninasema kinyume nayo, ninaharibu, ninaharibu kila nguvu yoyote ya mateso iliyo nyuma ya shida unazozipitia, ninaiangamiza, ninaiangamiza kwa jina la Yesu. Nguvu iliyo nyuma yako ya mateso na uharibifu ninaiangamiza. Bwana afungue, Bwana afungue watoto wako na uzao wako katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyo nyuma yako naiteketeza leo. Nguvu ya mateso sababisha unaumia moyoni, una maumivu yale yanayokutesa leo, Bwana anayangamiza leo, Bwana anayangamiza leo, Bwana anakufungua leo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kutambua, pokea ufahamu. Hidaya inayopita na iangamiza leo. Hakuna kimbunga mbele yako tena, hakuna kimbunga mbele yako tena, hakuna kimbunga mbele yako. Ninaangamiza nguvu yoyote, ninaangamiza kimbunga chochote, ninaangamiza anayekufunga, kila nguvu iliyokufunga, waliokufunga kwa maneno, kwa namna yoyote, wakuachie, wakuachie. Kila aliyefunga maisha yako, aliyekufunga anakuachia leo kwa jina la Yesu. Nyuma yako waliojipanga na waangamiza kwa jina la Yesu. Ninaangamiza kwenye kambi ya adui kwa jina la Yesu. Ukafunguliwe, ukafikie ndoto, ndoto yako ukafikie, ukafikie ndoto yako, ukafunguliwe, ukafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukafunguliwe. Kila maadui waliojipanga nyuma yako ili wakutese, mateso yao yashindwe kwa jina la Yesu. Maadui wanaojipanga kukuvurugia maisha yako ninawaangamiza. Wanaojipanga kukuletea mateso ninaangamiza, naangamiza, naangamiza. Bwana akufungue. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila adui aliye nyuma ya mafanikio yangu kunizuia, ninamtangazia ameshindwa kwa jina la Yesu. Mateso yote niliyoyapitia sasa yatosha, sasa yatosha. Naenda kuwa mshindi katika jina la Yesu. Hakuna madhara yatakayoniangukia, maana Bwana yuko upande wangu, maana Bwana atanilinda. Wanaotaka kuniangusha waanguke wao katika jina la Yesu. Baba, asante na kushukuru. Yasiweko mafanikio na zuri lolote litakaloanguka ambalo shetani atafanikiwa kuangusha watu hawa. Na waweka mikononi mwako Baba, na kwa neno la neema yako linaloweza kuwapatia urithi pamoja na wote waliotakaswa. Neno lako lina nguvu, neno lako lina uweza, neno lako li hai. Bwana, ukawaimarishe watu wako. Na kushukuru kwa mkono wako mwema. Ninakushukuru kwa kuwashindia katika jina la Yesu Kristo. Na sote tuseme amen. Amen.
Acheni Mungu aitwe Acheni Bwana aitwe Bwana, acheni Yawe aitwe Yawe, acheni aitwe Yawe, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Bwana